Sa, sa
Pia basi kama anaona basi kama furaha yake ni kuenda basi ni poa, but ajue kwamba bado nampenda.
umeamua aje kama mwanaume sasa?
Mimi niko ready. Kama atakubali kurudi ni sawa, kama hatakubali nampatia muda kwanza.
Mm. Hello, hello guys, it's a girl Fehima.
Go for heat.
Hello, hello guys, it's a girl Fehima na leo niko maeneo fulani. So guys, kama kawa ni patanisho hapa. Tunataka tusome message. Message ziko mingi but acha tutafute mtu mmoja hapa tumpatanishe. Tuone vile mambo itakuwa. Kama huja subscribe kwa channel yangu, ingia pale usubscribe, support yenu tunahitaji jamani. Na tunashukuru. So guys, acha nisome message ya msee mmoja hapa. Nitafute tu mwenye message ziko mob. Nilipeana namba yangu pale, kama umekosana na mtu niweze ku nini ni text WhatsApp ama kwa normal message, ukianza na neno patanisho, nitakuwa nakupigia pale ama nikisoma text yako pale na niweze kukupatanisha na mtu mwenye ungependa umuombe msamaha pale. So guys, acha tuende moja kwa moja tupitie hizi message tuone yenye director wetu hapa ametupea. So kuna message hapa inasema, mambo Fei, ni Freddy, nataka unipatanishe na bibi yangu. Na akanipea namba ya bibi yake pale. Jamani, hadi hajasema alifanyiana na bibi yake aje, lakini acha kwanza tupigie Freddy ndio sasa atuelezee kwa ufupi, ndio tuweze kupigia bibi yake pale. Acha tupigie Freddy. Rada. Freddy nampigia patikani, sijui mbona. Hello Freddy, sasa ya ni Fei.
Poa. Mhm.
Ya, naona umenitumia message ukiniambia unataka kupatanishwa na bibi yako.
Aha.
Ya, mlifanyiana aje na bibi yako?
Is a long story.
Eh,
Ni
tuele
nilikuwa naye na alikuwa na mtoto mkubwa.
ya,
Then tena alikuwa anatoka kwa nyumba, so nikibaki na mtoto wake pale, na alikuwa mtoto mkubwa tu, alikuwa mtoto hakuwa na behave poa.
ya, eh.
So sasa mwanaume tu ni mwanaume, 'cause alikuwa kijana ambaye amekuwa mkubwa,
Mm.
so nikafanya, yani nilifanya mambo mabaya.
Mambo baya gani hiyo? Gani? Eh?
Okay, ni mtoto yake alihitaji mechi.
Alihitaji nini?
Mechi.
Mechi.
Eh.
Alafu
Sikuwa na budi kwa sababu unajua si mtoto wangu, alafu niko tu na nikampa.
we na saa bibi akatoka akaenda ama?
Ya, alitoka akaenda na mtoto wake.
We, so ungependa upatanishwe na yeye urudiane na bibi. Umeacha hiyo tabia ya kupeana mechi kwa mtoto wa bibi yako. Huyo ni kama mtoto wako, unaona?
Eh, nimeacha. Eh, nimeacha.
Na si unaona ulifanya kitu mbaya.
Eh, nilifanya mbaya, I have regret.
Anyway, acha tukol huyu bibi yako ya muongee saa, we utamwambia tu vile utamwambia, we ndio mnajuana.
Mm. Eh,
Acha tumpigie, usikate simu.
sawa.
Eh. Hello.
Hello.
Ah, Sasa
Hello? Hello. Poa.
Poa sana.
Freddy, kwanza nyamaza. Okay, mi naitwa Fei.
Ehe, ati?
Mi naitwa Fei.
Eh,
Yeah, so kuna jamaa anaitwa Freddy hapa ametutumia message.
ehe.
Yeah, unaweza ongea na yeye?
Freddy. Ati sikuwa ni Freddy mmoja mwenye nafikiria.
We Freddy, hebu ongea na bibi yako.
Eh, hello.
Ongea.
Habari.
Oh, niambie, niambie.
Habari ya siku.
Una expect ikuwe mzuri, si ndio?
Ati nilikuwa nataka kuambia
Ha? Ongea.
I regret all what happened to me and you, and now I repent. I need you to come back, tukae pamoja, tutaitengeneza familia yetu.
Hebu tulia, tulia kwanza. Tunasema una regret.
Yeah.
Juu ya nini? Mbona uregret? Mbona ukafanya hivyo? Mwanaume mzima uko na akili. Mbona ukafanya hivyo?
You know, mwanaume unajua mtapatana na mwanaume ni mwanamke na ukimpata mwanamke ambaye anakuonyesha hivi hapo na hapo, mwanaume yani akili zake zinakuwa tu zinaenda mbio.
We, Fei,
So mimi nikashindwa kujicontrol, all in all na kuomba msamaha.
aje sasa? Yaani unaona tu kitu unaweza fanya ni aki surely. Hadi ni nini tunaongea? Fei,
Yes.
Hakuna fanya hivi please.
nikuulize,
Unajua
Eh,
huyu mtu amekwambia kitu alifanya?
mwanadamu
yeah, amenielezea kwa ufupi.
Eh,
But saa mi nimeona hiyo ni makosa kubwa sana.
so wewe kwa akili yako ni nini imekukujia?
Mi unajua sana mi nimemwambia alikosea na akaniambia yeye angetaka.
Na mbona akutumie wewe kwa kitu kaa hii? Mbona ukakubali?
Nasi wewe ni bibi yako na sa
Nini sasa, bibi ya nani? Ama usiende nguo ya kufanya hivyo venye alifanyia ndo ujue. Wewe uko na mtoto.
we sio hivyo, ni vile anasema anakupenda.
Wewe uko na mtoto, nimekuuliza uko na mtoto.
Ah, hebu ongea na bwanako, mi saa sio mimi.
Nimekuuliza uko na mtoto. Mi unajua mi hizi ni mavitu mi sipendi. Huyu mtu amenikosea sana.
Mm. So umeamua aje?
Mi sitaki stori zake. Fanya hivi so ati anasema ana regret, ana regret na alishindwa kujicontrol, alishindwa kujicontrol nini sasa?
Mm. Mm.
Sasa hizo ni manini anasema shwari.
Kwani ulipanda mtu?
Eh?
Ulipanda mtu?
Unaona sahi? Acha nikwambie sijapata bado na nikipata utajua. Juu nayo sitakuficha. Mi siwezi, wewe ni mnyama mtu yangu. Wewe ni mnyama. Unaweza fanya hivyo aje? Aje sasa?
We
Tafuta mtu ako na akili eti sijui ulifanya ukashindwa kujicontrol, uko na mtoto surely.
we pole pole sana.
Una expect aje?
Ni kitu tu ya kuongea.
Mi hadi nakaa na mtoto wangu aje?
Sasa wewe ukiweka hasira, hasira huwa isaidii yani.
Mi hadi kama mimi mwenyewe nashindwa kumtrain. Eh?
Hasira huwa isaidii. Inafaa tukae chini tukajiangalia. Unajua mwanadamu aliumbwa na mwanadamu anakosa anakosa kila mahali.
Acha nikwambie, okay. Acha nikwambie, mi kitu najua hakuna mtu perfect, lakini ulifanya vibaya, ulifanya vibaya sana.
So usije ukatupa mawe, kuwa mwepesi kuwa mwepesi
Uliona sijui ulikuwa unda, wewe ulikuwa soba kwanza. Wewe ni mwendo wazimu. Hiyo si kitu ya kufanywa na mtu normal.
basi mkwambie basi, ukikuja usije na mtoto wako,
Eti?
ukirudi usije na mtoto wako, kwa sababu yeye ndio chanzo cha kila kitu.
Hebu wewe ulifikiria nini?
Unajua hata mimi mwenyewe sijielewi, sijui shetani mgani ambaye alinifanya.
Ama uliona mtoto amekuwa mrembo kuliko mama?
Sijali,
Uliona mtoto amekuwa mrembo kuniliko, si ndio?
unajua
We bana, hata kama ulikuwa na hasira je, ungetoka nje tu unini utafute mtu mwingine huko. Sasa mbona ukafanya hivyo?
Nisamehe kwa
Hey, wewe nikuulize, so purpose ya kupiga hii simu ilikuwa nini specifically?
Yes. Eh. Okay, mi ameniambia anataka apatanishwe na wewe.
So wewe ni wa kupatanisha watu wenye Ako na makosa watu wenye wameshindwa. Wewe tu ungekuwa na akili mzuri kwanza ungemwambia hakufanya poa.
Mi nishamwambia already, nishamwambia, lakini saa mtu akisema anataka kupatanishwa na bibi yake utafanya aje?
Sasa ukuwa unaangalia vitu za kupatanisha watu. Hizi si vitu za kupigia mtu simu unamwambia tupatanishe na mtu.
So huwezi rudi.
Mi siwezi sasa, nikirudi hapo shwari, naangalia mtoto wangu namwangalia, najiangalia. Sasa hapo tutakaaje?
Ni ukweli.
Tutakaaje? Hebu hadi pia yeye ajibu, tutakaaje hapo shwari?
Yeah.
Hakuna kitu kaa hiyo. Mi kwanza hadi tu unaona, hadi sijui ni amekupea namba yangu, si ndio?
Eh.
In fact, mwambie this is the last time ananipata na hiyo namba, hata inipata tena na hiyo namba.
We, Freddy, umesikia hiyo maneno?
Nimesikia basi.
Sa
Kama anaona basi kama furaha yake ni kuleta basi ni poa, basi aje, kwa sababu bado nampenda.
umeamua aje kama mwanaume sasa?
Mimi niko ready. Kama atakubali kurudi ni sawa, kama hatakubali nampatia muda kwanza afeel.
Mm. Oh. Haya, sawa sawa basi. Hebu ambia mama maneno ya mwisho.
Mimi naweza mwambia tu I'm still in love mom.
Mwongeleshe. Mwongeleshe, hebu mwongeleshe ndio huyo tu.
Ongea,
Hello. Hello mom.
ongea, ongea, nakusikia.
Mimi namwambia kwamba unajua kila kitu kinakuanga na mwisho. Labda kwetu mimi na wewe tulikuwa tumepangwa mwisho, lakini mimi nang'ang'ana kila wakati, nang'ang'ana kila siku ili maisha yangu na wewe isije ikatakika. Yaani nakuhitaji na kutamani zaidi, natamani kuwa nawe kila wakati. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Samehe na turudi tukiwa pamoja, itakuwa fresh.
Wewe
Hello.
nakusikia.
Shusha moyo wako chini na unirudishie pendo ambalo ulikuwa unanipa kitambo.
Unajua sitaki niongee vibaya, unajua nimekasirika sana. Hadi hizo vitu zote unaniambia hadi hazi make sense.
Usijali, usikuwe na hasira sana, kwa sababu hasira huwa inafanya mambo mengi yatendeke. So nakuomba ukisharudi chini kidogo, ndio alafu we come back.
Sawa Freddy,
Eh,
wewe utampigia ya muweze kuongea.
eh,
Acha tumalize hii patanisho.
sawa sawa,
Acha tuachie nini mafans nini watoe maoni yao.
asante,
Aya, sawa sawa, tumeshukuru.
asante.
Aya. So guys, hey, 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 mambo imeenda. Huyo mama anaonekana akiwa amekasirika sana. But saa mi sijui saa wafanya aje cause nishajaribu kuongea na huyo mwanaume. Mwanaume anasema yeye anataka tu arudiane na bibi yake. So guys, hebu endeni hapo chini mcomment, mtuambie vile mambo itakuwa. Usisahau na kusubscribe na usisahau na kupiga kengele pale chini. Bye bye.